Sidhani kama kuna mwanamke anapenda kuwa single mother. Inatokea tu mnashindwana. Sidhani jamani. Labda wale wanaoenda kufanya manini yale mambo ya kupandikiza.
IVF.
Ya hizo. Lakini mtu unaamua kabisa kuzaa na mtu, sidhani kama kuna mtu anapenda kuwa single mother. Ni vile tu wanaume akili zao zingine kama wenda wazimu. Ya sidhani.
Kitu gani kinakukera kwa wanaume?
Kiukweli kuna kitu kinanikera kama wanaume ambao hawalei, hawatimizi majukumu yao. Yaani chochote ambacho sijui kimewagombanisha wewe na mwanamke wako hakitakiwi kabisa kuhusiana na mtoto. Kwa mimi nawashauri jamani, wanaume wasikatae watoto zao, walee watoto, afu kulea mtoto peke yake ni ngumu. Yaani I don't know stress wanazopitia wanawake ambao wanalea watoto peke yao, Mungu ndo anajua jamani. Kwa hiyo kama mtu amebahatika kupata mtoto na mdada wa watu, ajaribu tu kuweka taratibu nini tofauti zao pembeni, walee watoto. Mtoto hahusiki, unajua eh? Kumtesa tu mtoto, mwisho wa siku mtoto anakosa hata ile tu kusalimiana na baba yake au kumjua baba yake, kisa hasira za kipuuzi. So ya wanaume kiukweli siwapendi sana kutoka moyoni mwangu, wanaume wanaokopa majukumu yao siwapendi. Yaani ningekuwa na uwezo, ningekuwa rais au ningekuwa mtu ambaye nina mamlaka kwenye nchi, ningewachukulia yani sijui niseme hivi, ningewanyonga hadharani.
Endelea sasa hiyo content.
Niffer alikuja leo lakini aliondoka. Na aliondoka kwa hasira sana. Je, kuna ugomvi labda au kuna chochote ambacho kinaendelea wewe na Niffer?
Wewe utakuwa umemfananisha sasa. Ni mimi
Alikuja Niffer na range yake.
wewe ulimwona? That's kiukweli kutoka moyoni mwangu mimi Niffer sina ukaribu naye. Kama alikuja namshukuru sana, nitamtafuta nimuulize. Sababu alikuja na kina Whozu, lakini mimi sina ukaribu naye.
Amna, alikuja kabla hata Whozu na Wema. Yaani kabla mjaingia alifika.
That's a surprise kiukweli.
Na alikuwa amevaa kabisa nguo nyeupe, t-shirt nyeupe.
Kiukweli sijui. Yaani kwa sababu mimi nifuata namba yake sina.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia Niffer kuja unanishangaza. Siwasiliani naye, na sidhani kama hata baba mtoto wangu ana ukaribu na Niffer. Kwa hiyo yani ndo habari mpya unanipa wewe, sijui kama amekuja. Na kama amekuja kweli, Mungu ambariki. Nitamtafuta nimuulize, nimshukuru.
Tulijua labda ukuja kwake na kuondoka, tukajua labda kuna kitu ambacho kiko baina yenu nyinyi.
Na nadhani pia watu walioondoka wamekuwa disappointed kwa sababu tumechelewa kuanza. Mimi hata si walaumu. Kiukweli umwambie mtu event saa 10 alafu mpaka saa 3 haijaanza, kibongo bongo inakatisha sana tamaa. Kwa hiyo hata si walaumu.
Na ni kwa nini kwamba mmeweza kufanya event kuanza baada ya muda wake, kwa sababu ilikuwa ni saa 10 lakini nyinyi mmeanza kwa kuchelewa sana. Ni kitu gani ambacho kimeweza kuwakwamisha nyinyi kwenda na ratiba ya muda?
Kwanza kabisa kilichotukwamisha ni saluni. Kama unavyojua mambo ya saluni. Dada wa saluni nimefika vya nimewahi kabisa, lakini hivyo kanichelewesha kidogo. Kingine wageni waalikwa wa kibongo kama unavyojua jamani, watu naambia saa 10 wanakuja wanavyotaka wenyewe. Kwa hivyo wageni wamefika saa 3, tungefanyaje sasa?
Okay. Hongera sana, tunatarajia kupata mtoto wa kiume na wewe umepiga watoto watatu lakini yeye ameomba watoto 6. Je, hapo kwenye watoto 6 kweli?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Kwamba wewe unaona mimi naweza kuzaa watoto 6? Wapi, sio kweli.
Hivi ulitegemea kwamba angeweza kukuvalisha pete usiku wa leo?
Hapana, sikuwa hata najua.
Kwa nini ulikuwa hujui? Na tulishakupa, tulikuwa alert kabisa.
Nilikuwa sijui kwa sababu hakuniambia, alificha sana, yani alilificha haswa. Alitaka liwe siri yake na yeah, anajua mwenyewe alichokifanya.
Nini ambacho kimekusukuma umeweza kumbariki mtoto wa pili na unatamani kuongeza naye mtoto mwingine?
Mapenzi tu. Yeah, mimi kweli mapenzi, sina kitu kingine kilichonisukuma kwamba eti huwezi tu kama yeye mwenyewe anahisi kama mimi eti sijui sikutaka kuchanganya baba sijui nini. Kuna muda inakuforce mtu kuchanganya baba, sio kwamba mtu unapenda. Mimi nimeamua kuzaa naye mtoto wa pili, sio nimeamua. Tuliamua pamoja kuzaa mtoto wa pili kwa sababu tuliona kabisa kwamba hakuna kitu kikubwa ambacho kimetufanya sisi tushindwane, na hakuna, hajawahi kunikosea hicho kitu kikubwa hivyo. Anahudumia mtoto wake vizuri, hata kama tukiwa na ugomvi yani bado tunashirikiana vizuri kabisa kwenye kila kitu. Kwa hiyo anahisi kama sijui sijataka kuchanganya baba, ni mapenzi, alafu ni sioni kama kuna cha kutushinda hivyo kikubwa hivyo.
Okay. Ni siri ya kwanza aliweza kuitoa hadharani siku ya leo kuhusiana na kwamba alienda kuandika barua ya uchumba lakini hakurudi tena. Safari hii vipi?
Atajua mwenyewe safari. Yes, ndo kaja kunivalisha pete pale hadharani. Asipoenda atajua mwenyewe. Nitakuta nimevua nimewalika mtu mwingine ananivalisha.
Uogopi maneno ya mtandaoni?
Ah, nimeshazoea sasa hivi hata yaniumizi. Yaani hata anishtui sasa hivi.
Hivi hasira za baba mtoto wako unazimudu vipi?
Na ana hasira mbaya yule. Sasa tumekutana wote tuna hasira. Ana hasira mbaya? Sasa tumekutana wote tuna hasira.
Kwa sababu kuna ulienda kushuti kazi lakini ratiba kazi ya Harmonize ratiba ikawa inabadilika inabadilika inabadilika.
I really wish liishe. Hilo swala la Harmonize, I really wish liishe jamani.
Nadhani kuanzia leo itakuwa limeisha.
Aliongelea miaka sijui 5. Mwenyewe atakuwa amechoka hata huyo Harmonize. Ah, amechoka yenyewe nishaliongelea kila.
Yani tunapoenda pointi ni hivi, ni kwamba hasira za baba mtoto wako hauoni kwamba zitaendelea kuzuia kazi, kwa sababu tukiangalia scenario ambayo iliweza kutokea, mtu labda akitaka tena kazi na ratiba ikawa inabadilika, huoni kwamba mtu mwingine atasema kwamba nikimpa hii epi kazi nitaingia kwenye shida na mtu wake?
Saizi kiukweli anajitahidi kucontrol hasira zake. Sana, anajitahidi sana. Kwa hiyo ya mwanzoni kidogo alikuwa akipaniki, ana panic jumla. Saizi anajitahidi. Yaani ongea na wewe. Kwa wale wa jua kali wako location, waoba wengine wako location, wajia wako location, wasanii wa nini. Yaani watu wamepata mauzuri, si unajua tena afu kuna jinsi wengine walialikwa last minute. Kwa mimi wala hata si walaumu wengi wametutumia michango, wametutumia hongera na nini na nini, lakini wameshindwa kufika kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Sio hata events nyingi watu wanaalikwa wengi, lakini sio wote wanaofika. Kwa mfano juzi ya Amo kawa alika kina Diamond, sijui kina nani, kina nani, kina Zuchu, kina wao na wengine. Kila mtu, sio kila mtu anayealikwa lazima afike. Mwingine kweli anaweza kawa na nia, lakini dakika za mwisho kupata matatizo, kapata emergency, kapata yeye. Wengi wametuambia kwamba wamepata emergency na nini na nini hivyo. Inatokea.
Of course pengine labda Jumatatu, mwenyewe uliwaza Jumatatu msingi weekend ni
Yaani hii ilikuwa nje ya, sijui nikwambieje, walitupa tarehe EFM wenyewe. Sasa tunashangaa pamoja na kutupangia tarehe wenyewe. I don't know what happened na nini na nini, lakini event yetu ilikuwa wiki iliyopita. Kwa wakatugairisha EFM kwamba tufanye tarehe ngapi? Tarehe 10 ili tupromote na nini na nini, tuende live. Kama mlivyoona wamelipromote na wao kwenye mapeji yao, kwenye manini manini. Dakika za mwisho sijui wamepata sijui emergency gani na wao wameenda sijui wapi wapi. Kwa hiyo hii tarehe Jumatatu sijui tarehe 10 walitupa EFM. Kwa hiyo ya nilikuwa sitaki kuliongelea, lakini sijui imekuwaje, sisi wenyewe tumeshangaa. Ila tarehe walitupangia wao. Walituambia, walituomba, yani kibinadamu kwamba tarehe zimekuwa, siku zimekuwa chache za promotion, tunaomba tufanye tarehe 10. Na sisi tukaamua tuifanye kweli tarehe 10 kwa sababu unajua watu wengi walikuwa ndio maana nadhani wengi wameshindwa kufika. Jumatatu ni siku fulani ambayo imekaa kiajabu sana. Lakini tulikubali kwa sababu ya heshima yao. Ndio hivyo, mwisho wa siku yaliyotokea yametokea.
Lakini kuna namna labda unaweza kaa kitu umekiweka moyoni bana, imekuwaje mtu tunashirikiana kwenye matukio tofauti, akiwa na tukio lake mimi naenda.
Yaani kiubinadamu hata ingekuwa wewe lazima ungeumia. Yaani kiubinadamu kwamba tumegairisha almost wiki nzima, afu mimi si unaniona hali yangu. Yaani sasa hapa yani nina wiki, yaani nina siku chache sana za kujifungua. Lakini nikavumilia nikasema tusubiri kwa sababu ya heshima na nini na nini. Alafu walikuwa na mipango mizuri na nini na nini hivyo. Alafu mwisho wa siku mtu anakudisappoint kama hivyo, kiubinadamu lazima uumie. Ya, kwa hiyo sitaki kusema eti kwamba niko tu sawa na nini na nini. Yaani alafu ujue bora tena ungekuwa umetupa taarifa mapema. Yaani sisi mpaka tunafika kwenye event tunajua wao. Kwa kiubinadamu sio mimi tu. Hata baba mtoto wangu kiubinadamu yaani tumekuwa disappointed, alafu anatuambia anyways, sijui ni yani last minute zile.
Sasa kuna namna mtayamaliza au hiyo disappointment bado itakaa?
Mimi sijui, mimi kiukweli sio mtu wa ma events sana. Hata hii live mimi siku, yani hiyo mipango yao mimi sikuwa sana na hii, sijui nisemeje. Ilikuwa sana.
Kwa kuwa na makubaliano ya kibiashara
Ya, ilikuwa sana kuhusu, ilikuwa sana na baba mtoto wangu, haikuwa kuhusu. Nadhani issue ya engagement wao ndo walikuwa wanaijua, sijui mimi. Kwa hiyo mimi wala sikuplani mambo hayo. Mimi nilikuwa nataka tu very simple baby shower na nini. Nadhani waliyakuza kwa sababu yao. I don't know what happened. Yaani mimi sielewi mpaka sasa hivi. Ila tarehe walitupa wao na hatukupinga, tukaamua kwenda nayo kwa sababu tukiamini kwamba wao ni wana nguvu za kusaidia kupush na kupromote jambo letu na nini na nini hivyo.
Kwa hiyo yaliyotokea mengine siyajui.
Okay, sawa. Mtoto wa kiume, of course ulibarikiwa kwanza wa kiume. By the way, ulijua mapema kabla ya leo ama leo ndo umetambua hilo?
Nilijua leo. Mimi mtoto huyu ni wa pili. Kwa hiyo sikuwa sana na hicho kiherehere. Yaani nilikuwa kuna jinsi tu nilikuwa moyo wangu unaniambia kama mtoto wangu ni wa kiume. Kwa hiyo sikuwa hata na hamu sana ya kumwangalia. Kuna jinsi ni sijui nisemeje, mimba hii haijatofautiana na mimba ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa moyoni mwangu kwamba ni mtoto wa kiume, sina tu uhakika. Kwa hiyo nitakuja kupata hapa ni uhakika tu. Kwa hiyo nilikuwa sijui.
Okay. So by the way, katika majadiliano yenu mlikuwa mnatamani mtoto gani, wa kike, kiume, yani?
Mimi nilikuwa natamani wa kiume, baba mtoto wangu alikuwa anatamani wa kike.
So
Kwa hiyo mimi nipata ninachokitaka, yeye ndo kidogo amekwama. Tutajaribu tena next time.
of course siku ile imeposti siku ya kwanza kwa umevaa nguo lakini kuonyesha tumbo. Juma Lokole alisema umeweka box, sijui umeweka mpira, yani kitu kama hichi hapo. Of course ulipokeaje lile, lakini leo hii imekuja kuthibitisha kwamba ni ujauzito halisi kabisa, kwa sababu ilikuwa ngumu sana kuamini kama kweli ni vijana, pengine walikuwa wanahisi ni kiki tu, labda kupush wimbo na nini, lakini mwisho wa siku ni kweli kabisa ujauzito. Nafikiri kwa nini walihisi vile, na mwisho wa siku matokeo ndo haya.
Nadhani sijui kwa nini aliamua kuandika hivyo. Sijui, yani mpaka saizi sijui yani kwa sababu mimi sio mtu wa kufanya hizo kiki za hivyo, eti it's too much nikafanya photoshoot na matambara, ni sijui mwenyewe kwa nini aliandika vile. Lakini unajua kitu kikiwa uongo cha uongo hakikuumi sana. Kwa hata kiniuma nilikichukulia tu kama utani. Ni kama move on na mambo yangu. Sasa mimi si nilikuwa najua kama ni tambara au ni mimba. Kwa hata sikuumia. Ila ingekuwa matambara kweli sikuumia wala sikulichukulia serious. Niliona tu kama ni mtu tu ameamua zake ni page yake, unajua ni ya kuchangamsha na nini. Niliona tu kama ameamua kuchangamsha page yake.
Okay. Fresh fresh. Neno moja kwa mashabiki zenu wanawapenda, wana comments ziko nyingi sana mitandaoni, wanawapa hongera kwa hali hii ambayo mmefikia leo.
Tunawapenda sana. Tunawashukuru kwa kutusapoti. Wasituchoke, Mungu awabariki.
Pole.
Tumalize tutembee. Mama, tashukuru. Tumezungumza vizuri na tulichokuwa tunataka tumekipata.
Pole yangu.
Beka, tunamaliza sasa hivi usiogope.
Wewe umechukua mic yako, kasahau mic huyo.